Miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia Uhondo Online TV ni mojawapo kutokea huko wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambapo mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaj Majid Mwanga amemsimamisha kazi mwenyekiti wa kijiji cha Mamboya wilayani humo Saidi Sefu baada ya wananchi kumlalamikia kutumia madaraka yake vibaya kwa kuuza maeneo ya ardhi ya kijiji bila kufuata taratibu pamoja na kuharibu misitu kwa kuchoma mkaa.
Nikiri kwamba mkuu ni kweli, kwa sababu nilichukulia kule ambako amelima kwa kule chini
Huku kwani hajakata miti?
amekata.
Si amekata? Sasa kijiji kimekushinda wewe, unatusumbua bila sababu, na hii ni mara ya tatu nakuja kwenye kijiji chako, huelewi. Leo familia yako ndio hao wanachoma mkaa huko. Wananchi wanasema hujui. From today, kaa pembeni, tutatafuta mtu mwingine wa kutusogeza hapa tulipo. Tumeelewana brother?
Sawa.
Whether nimevunja sheria au sijavunja, huo ndio msimamo wangu. Siwezi kuwa na mwenyekiti ambaye ndio wa kwanza mvunjaji sheria. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba sheria zote zinasimamiwa, ikiwa mojawapo kutunza vyanzo vya maji. Na hii kuanzia leo tukabidhi muhuri wetu. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Siwezi kuwa na mwenyekiti ambaye hatimizi maelekezo. Juzi tu nimetoa maelekezo kwamba lazima msimamie vyanzo vya maji pamoja na nini? Na misitu. Wewe ndio wa kwanza kuja kukata miti huku. Sisi tunakuuliza kule zaidi ya kilomita ngapi tumetoka hapa leo? Na tukitoka hapa saba, zaidi ya saba. Kwenda na kurudi kilomita ngapi? 14. Tumetembea kule mpaka huku. Wewe ndio umeharibu vyanzo vya maji, wewe ndio umeuzia wakulima, umeuzia wafugaji maeneo. Kwa pia mtendaji wa kata, wafugaji wote na wakulima wote ambao wako ndani ya msitu waondoke. Akiwa mmoja wapo yule aliyeuziwa kule. Hatuna muhali kwenye jambo hili. Sina muhali na wewe.
Hii miti aliyoangusha kuanzia humo mote ni nani? Ni wewe mwenyekiti mwenyewe. Lengo umechukua huu mlima wote kuwa ni mali yako, kwa kuwa sisi tumekuja holela. Halafu chini huko kwenye chanzo cha maji ndio kote mote mote mpaka huko kote ni kwake. Sasa hivi mko chini ya mauzo. Na ule mlima wa pili mnaouona ule pale uko chini ya mauzo, umeshauzwa, uko chini ya Masai Kilindi. Pale hakuna mfugaji yeyote mwenye ng'ombe ndogo ndogo kukanyagisha pale. Ukikanyagisha pale, Masai huyo anakuchukulia hatua ya maamuzi yake yeye mwenyewe. Wanakuja wazee na ngoma zao chekele chekele, wanapanda mpaka kule juu. Wanalala kule, wanaombea uchaguzi ulioko Dodoma, wanaombea mvua. Hata mimi natuaga mbuzi, wenzangu wengine wanatuaga kondoo kwa ajili ya kuombea hiyo nchi au na tatizo lolote la nchi likitokea. Wakianzia kimlima kile ambacho mmekipita kile juu. Wakipita kule, wakipita humu mpaka kule. Lakini sasa hivi hamna kupita kule, ule mlima uko chini ya himaya ya Kimasai ya huyo Masai mmoja.
Mlima ule
Ameuza shilingi ngapi? Rudia.
Milioni 1.
Mlima wote na miti na kila kitu na chanzo cha maji kauza.
Mlima wote.
milioni 1.
Milioni 1. Tulikuja watu watatu, ulituchukulia kule Masomba. Ulisema huku ndio sehemu ya kuchunga wafugaji wadogo wadogo. Unafika huku tena mwenzetu umegeuka kutugonganisha na wafugaji, kutuwekesha njia kwa wafugaji wakulima wanakuja, anaweza kalima kisiwa, hata huko mbele mtaenda kuona mtoto wake alivyofanya. Yaani kapanda tu kwenye njia hii, kapanda visehemu tu ili ng'ombe ikikanyaga ugomvi hadi polisi unaburuzwa mama mpaka kule. Maaskari ndio wataenda kukutetea.
Mwenyekiti huyu huyu anauza milima, kauza mlima pale. Tunaambiwa yuko mfugaji mmoja anamiliki. Wafugaji walikuwa wengine wanapitisha maeneo haya kwenda kunywesha, lakini sasa hawawezi. Lakini ukimuuliza anasema hapana, mlima ule haumilikiwi. Mbona zamani walikuwa wanavusha mifugo yao, lakini sasa hivi wanazuiwa. Nani anawazuia kama sio huyu ambaye mmemuuzia mlima? Haiwezekani tukaendelea kuwa na viongozi wa namna hii. Kwa hiyo lazima serikali ya kijiji tutaliangalia tena kwa mapana. Upo upungufu, upo udhaifu mkubwa. Serikali ya kijiji ni kama haipo. Wajumbe wa serikali ya kijiji hawafiki hata 10 kwa maelezo ya wananchi wenyewe. Mwenyekiti anasema yeye ni mwenyekiti. Mwenyekiti wa kijiji kipi kisichokuwa na serikali? Hakuna hiyo. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuseme tu ukweli kwamba bado hatujaridhishwa, lakini chama na si tena. Endeleeni kusimamia vizuri. Fanyeni jukumu lenu la kusimamia serikali.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.